Okay guys, how about you? I hope you are doing fine. Mr. Kileleni hapa naongea. Kwa hiyo bwana, kitu gani? Okay. Leo nimeamua kutengeneza video hii kuonyesha tulipotoka. Ngoja tuangalie tulikotoka na kwa nini nafanya hivi. Sababu kuu kwanza, kitu cha kwanza kabisa kabla ya yote, Mr. Kileleni hapa naongea, na kitu kikubwa ambacho nataka nizungumze leo ni kuhusiana na kozi mpya ni mbili. Kozi ya kwanza ni jinsi ya kuwekeza kwenye hisa. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024. Kwa hiyo hizi kozi naanza kuziandaa wiki hii. Wengine wanasema wiki hii, wengine wanasema wiki inayokuja. Leo ni Jumamosi, kwa wengine wiki inaanzia leo, wengine inaanzia kesho, wengine Jumatatu. Kwa hiyo inaanza, zipo mbili. Ni ya kwanza jinsi ya kuweza kwenye hisa, na hii ya pili real estate. Kwa hiyo hizi ni kozi ambazo zilikuwa zimebaki kwa watu wa mambo ya uwekezaji kwenye group letu la uwekezaji na UTT. Kikubwa ni kwamba baada ya kuanzisha group hili mpaka saizi kuna memba wanachama kama 100 ambao wanaosemeka pale ni 312. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu kuelekeza vitu ambavyo mimi navijua kwenye uwekezaji. Wengine nimewaingiza kwenye crypto, wengine wameingia kwenye hisa, wengine wameingia kwenye nini, lakini kuna vitu wengine kwenye UTT, lakini kuna kozi nyingi nimezitoa pia, nimeandika vitabu vingi, nimeshare na watu, wengine nimewapa bure, wengine nimewauzia na wamepata maarifa mengi. Na kuna wengine, yes of course, katika sehemu kama hii lazima kutakuwa na wengine ambao unawakera na nini, hivyo vitu vyote vinajulikana. Kwa hiyo nataka niseme hivi ni kama tangazo, kufika mwaka 2025 tukijaliwa, Mungu akituwezesha na tukafika, kuanzia tarehe 1 mimi nitajitoa, sitokuwa tena admin wa hili group. Kwa hiyo nitawaachia watu ambao wamekuja kujiunga baadaye. Kwa mtu yote atakayehitaji huduma zangu, maana yake kama anahitaji kujifunza kuhusiana na UTT kwa undani kwenye kozi ya UTT, anaweza akawasiliana na mimi, namba zangu zitakuwepo na vitu vyangu vingine vyote vitakuwepo. Kwa hiyo mimi nitawachia wao. Kwa nini? Kwa sababu kuna majukumu mengine ninayo ambayo nitaenda kuyafanya. Kwa hiyo kidogo yana uwezo, yatakuwa yananizuia. Nikisema neno hilo nitakuwa yananizuia, hapo nitakuwa nipo sahihi. Yatakuwa haya majukumu yatakuwa yananizuia, haya majukumu yatakuwa yananizuia mimi kunani kuweza kuendelea na uwekezaji na UTT AMIS Tanzania. Kwa hiyo watu wengi wamejiunga hapa kwa sababu ya uwekezaji na UTT AMIS Tanzania. Group la kuna watu wengi tu ambao ni la muda mrefu, ni almost miaka mitatu? Yes, kama miaka mitatu hivi. Kwa hiyo mimi saizi kuanzia mwakani tukijaliwa nitaacha kuwa admin, sitakuwa admin tena. In short nilikuwa nimepanga nijitoe, yani nitoke kabisa. Nataka nitoke kabisa. Yani sitaki kuwa na admin, nilikuwa nataka nitoke kabisa. Niliache group kama lilivyo kwa sababu nimeshalifikisha hapa lilipo na nahisi litaendelea vizuri tu. Mimi sina shida yoyote na hilo, naamini watu wataendelea vizuri tu. Kwa mimi nitakuwepo, lakini nitakuwepo ni kama naangalia. Na kama naangalia siwezi kuchangia chochote. Nitakuwepo, nitakuwa naangalia. Na zile mada zangu ambazo zinatoka, kuna watu wengi sana wameona hapo, kuna hizi audio nilikuwa nazitoa na nini nyingi sijashare muda mrefu sana, na nilishawahi kuweka tangazo hilo. Kwa hiyo kabla sijaondoka, kuna watu walikuwa wanaomba kujifunza kuhusiana na uwekezaji wa hisa. Kwa hiyo kama mnavyoona, hisa na real estate. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili, real estate na hisa. Kwa hiyo hili ni tangazo la Real Estate Made Easy from Beginners to Expert, ndoto ya uwekezaji inatimia hapa, jiunge leo. Kwa hiyo hizi kozi za real estate, uwekezaji kwenye majengo na vitu kama hivyo, pamoja na hisa zinaanza leo.
Zinaanza leo. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanataka kujiunga, kozi zangu mimi guys ni price yake ni shilingi 50,000. Lakini hii kwa kuwa ni kwa ajili ya wanachama wote wa Wekeza na UTT-AMIS itakuwa ni shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo kama utahitaji utaniwasiliana na mimi, namba yangu zipo hapo kwenye nani hapa chini hapa kwenye comments hapo zipo. Utawasiliana na mimi. Kwa watu wenye group nao nimetoa ofa hii. Lakini jinsi itakavyokuwa itakuwa ni hivi: kila wiki nitatoa video mbili, masomo mawili tuseme, sio video, masomo mawili. Kwa ndani ya wiki 6 nitakuwa na masomo kama 12 ambayo yanatosha kabisa. Mimi video zangu, kozi zangu mimi huwa ndefu sana. Kwa hiyo nataka nisifanye ziwe ndefu sana. Kwenye hisa nako nitazifanya iwe fupi, na kwenye real estate nayo nitaifanya iwe fupi. Yaani isizidi masaa mawili. Almost isizidi masaa matatu. Nikisema mawili itakuwa machache. Isizidi masaa matatu. Mimi mara nyingi huwa na tendency ya kutengeneza kozi zangu zinakuwa hadi masaa 10. Kwa hiyo watu wengine huwa hawamalizi. Kwa hiyo hizi zitakuwa hazitozidi masaa mawili. Hazitozidi. Yaani maana yake itakuwa mawili na nusu au matatu kasoro, lakini matatu hayatofika. Next tunaelewana. Next tunaelewana kwa hilo. Kwa hiyo ndo kikubwa ambacho nilikuwa naelewesha kuhusiana na hiki. Guys, kwa wale wote ambao hawajui kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana. Yaani I don't know what to say, lakini nimewaelekeza watu vitu vingi sana. Kuna kitabu iko cha uwekezaji na UTT na nini na vitu hivyo vingi, bondi za serikali. Kwa wale wote ambao wanahitaji bondi za serikali unaweza kuja kunifuata nikaelekeza zote hizo kozi zipo. Kwa hiyo na watu wote ambao wanajua kitu gani ambacho kipo guys. Yes, vingine haya matapeli au kina kama hawa hapa kina Manguruwe, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kumtaja huyu jamaa kama tapeli. Watu wengine walikuwa wanafumba fumba macho, hatimaye amekamatwa. Mambo ya hisa hayo, Bitcoin kuna watu nimewaintroduce kidogo. Hii ilikuwa ni hii matangazo ya dhahabu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Umeona? UTT hapo. Na hisi tunaelewana kwenye hilo. Kwa hiyo na nimekuwa niki hii Outlier Malcolm Gladwell, ili kulikuwa na kitu, kulikuwa na issue fulani hivi naelezea, ndo nikatoa hiki kitabu nikawa naelezea. Sikumbuki ilikuwa ni kitu gani. Umeona? Anzia hapa na Mr. Kileleni. Tunaenda wote kileleni. Uwekezaji madeni na uhuru wa kifedha. Kwa hiyo kuna hiki kitabu cha madeni, afu nimekiandika afu sijakimalizia kukiformat hiki. Kipo. Aya, hiki ni hii page ya ngapi? Hii ni page 2258. Huyu ni Jeffrey Epstein. History yake ipo kwenye kitabu cha Njia 100 za Kutengeneza Bilioni 1. Kwa wale wote ambao walikuwa wanahitaji hiki kitabu, hii ni version ile ya kwanza hii. Ile ya Kiingereza hii. Hii version ile ya Kiingereza hii. Ile ya Kiswahili ni ina kurasa ni 1400. Hizi za Kiingereza ndio hizo. Hii nishai kumalizia kuhusiana na Rostam Aziz, ila huyu ni Power Broker. Wawekezaji wa UTT-AMIS kama hivyo. Kwa hiyo I don't know what to say. Kuna hizi uagizaji bidhaa kutoka China, kozi ipo kwa wale utakaohitaji unaweza wakaja. Nimeelezea vitu vingi gani. Uwekezaji kwenye miti, kama mnavyojua biashara ya kilimo cha miti. Kwa hiyo I don't know what to say, lakini ni vitu vingi sana, vingi sana, vingi sana, vingi sana. Hii ilikuwa ni story ya copyright. Story gani? Amos Mwamakula na Azam Media. Kwa hiyo ni vitu vingi sana uwekezaji wa UTT. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanahitaji sasa ukachana na uwekezaji wa UTT-AMIS, kwa hiyo saizi tunaingia kwenye hisa pamoja na real estate kwa wale watakaohitaji. Kwa hiyo baada ya hapa mimi nikishamaliza kozi hizi mbili basi tutakuwa tushamalizana kwa watu wote wale. Nahisi hakuna mtu ananidai wala mimi nitakuwa namdai. Na najua kuna watu wengine wametoka, wameenda kwenye, wamepata maarifa haya, wameenda kwenye magrupu mengine kwa ajili ya kujiongeza. Hiko ndo kinachotakiwa. Naenda kwenye grupu ambalo lina watu ambao like minded people kama wewe, uende kujifunza. Na of course hii course guys mimi nilitoaga bure kabisa miaka hiyo. Nilitoa bure kwa miezi mitatu, 3 months, alafu baadaye nikaanza kucharge 10,000 mpaka saizi price yake ni shilingi 50,000. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanahitaji, na kipindi cha sikukuu guys, bei zangu za kozi zangu zote na nusu bei. Kwa kama kozi ni shilingi 50,000, saizi ni 25,000. Nusu bei, vitu bidhaa zangu zote almost zote ni nusu bei mpaka kipindi cha sikukuu kiisha. Kwa hiyo iko ndo kitu kikubwa ambacho kimebaki na kuelewesha wale wanaopunguza kitambi. Niliwaandikia kitabu cha upunguzaji wa kitambi. Wale wa Amazon KBT wanahitaji kujifunza Fiverr, njia 100 za kutengeneza bilioni 1, the best book ever. Kama hutoamini, nunua hiki kitabu kisome, ukimalize chote hautokuwa the same. I promise you, you will not be the same. Kwa Kwa hiyo hivi vyote sito tena ku nani, fursa hatifungani za serikali hivi, agiza bidhaa kutoka China, that's it. Huyu jamaa wa B Security Chungu Inuka Fund. Okay. Wana mfuko wao ulianzisha kwa Inuka Fund, okay. 100 Ways to Win at Life. Hii ilikuwa cover ya kitabu changu kimoja hivi nimekiandika hii, lakini nilichukua ni hii hapa. Kwa hiyo hivyo ndo vizuri. Hii ilikuwa ni kalenda ya 2024 2025 baada ya kuongeza zile riba. Baada ya kuongeza zile riba ndo hizi kalenda zao. Kwa hizi zilikuwa mambo ya OTT, tukakumbuka MTFE wote walivyopigwa kidogo. Okay, kama haya mambo ya real estate, kama manyumba wanaoishi kwenye nyumba za kupanga wanazeeka haraka. Hizi vidude tu. Okay guys, kwa hiyo mimi nahisi ni hapo. Kwa wale wote ambao utakaohitaji hii kozi, hizi kozi, kila kozi moja real estate ni shilingi 10,000, hisa ni shilingi 10,000. You know me, mnajua jinsi gani na nini mambo kama haya. Kuna in short, kulikuwa na kitu kingine nilikuwa nataka niongelee, lakini sihitaji hii iwe ndefu sana. Ngoja iishie hapa hapa tu. Kwa wale wote ambao watahitaji hizi kozi mbili, hebu lipieni hapo, muingie kwenye listing, nianze kuwatumia masomo mawili kwa wiki. Okay guys, have a nice day. Thank you very much. Nashukuru kwa watu ambao tulikuwa pamoja. Sitoondoka, lakini sitokuwa na participate sana. Nitawachia majukumu wale wote ambao ni maadmini, nitawaongeza humo, watakuwa wao, mimi nitajitoa kama admini, nitawakabidhi wao vitu kama hivyo guys. Kwa hiyo guys, have a nice day guys. Na nahisi tutakuwa pamoja. Sitosema sitowahamisi sana kwa sababu sitotoka, nitakuwepo, nitakuwa kama observer tu. Karibuni sana kwenye kozi ya real estate, tunaanza sasa hivi pamoja na hisa, uwekezaji kwenye hisa, wale watu wanaojua mimi nawekeza sana kwenye hisa za Vodacom. Why? Nilishaeleza sababu zangu kubwa ni zipi. Au pia kunawekeza kwenye hisa za CRDB na hivyo vitu vingine. Guys, thank you very much. Have a nice day.